Kwenye hii changamoto iliyotupata hapa nchini kwetu, moja kati ya hatua muhimu kabisa za kuzifuata ni kunawa mikono sawa sawa. Watanzania wenzangu, tusiogope, lakini tuchukue tahadhari.
Unaweza ukapaka pia na sanitizer ambayo wanasema ina alcoholic content ya almost more than 70%. Zaidi ya asilimia 70 inakuwa na alcoholic content. Sasa nitoe rai kwa wanambeya, wasije wakaanza kununua KVANT wananawia wanasema ndio sanitizer. Wasije kanunua sijui Konyagi wanasema ndio sanitizer. Wasije kanywa wakalewa hayo kwamba hawatapata corona. Ndugu zanguni, ugonjwa huu upo, tuendelee kuwa rescue watoto, tuendelee kurescue wake zetu, tuendelee kurescue jamii kwenye masoko huko. Na hata hivi muda huu nikitoka hapa naelekea stand kuhakikisha kwamba natoa elimu. Kwenye mabasi vile vile tumesema asubuhi na mapema kabla watu hawajapanda basi zima walispray kwa kutumia zile sanitizers ili kuhakikisha kwamba kama kuna wadudu wote walikuwepo pale basi waweze kufa kwa haraka. Ila sasa Mbeya na sehemu zingine tumekutana na watu wanaoelezea huu ugonjwa wa corona yani kwa vitisho vikubwa kiasi kwamba ukisikiliza na muda huo ukapimwa ikaonekana joto liko juu, unaweza ukakimbilia mocho walikwenda kuomba msaada. Kwa hiyo naomba watu hawa wanaotishia watu kwa kweli waache. Tuone kama ni ugonjwa kama alivyo magonjwa mengine, tuone kama ni ugonjwa kama alivyo magonjwa mengine, lakini vile vile tuhakikishe kwamba tunahakikisha hauenei, hausambai, hauui watu. Baadhi ya watu wamesema tufunge vitu kama gym, tufunge vitu kama bar, tufunge vitu kama makanisa na misikiti. Lakini Tanzania kama Tanzania kwa nature yake ni tofauti kabisa na taifa jingine lolote. Ukienda pale China, China ina uwezo wa kuji-isolate kwa muda wa zaidi hata miaka 20 bila kutegemea taifa jingine lolote. Lakini je, itakuwa ama itakuwa? Lakini Tanzania sisi ni watu ambao tunaamka leo, tunatafuta riziki leo na tunakula leo. Kwa hiyo ukitufungia inawezekana tusife kwa corona, tukafa kwa njaa, tukafa kwa mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kikubwa zaidi, wana Mbeya, nitumie nafasi hii kuwaambia tupate elimu zaidi ya namna ya kujikinga na magonjwa haya. Moja ikiwa ni kuosha mikono yetu vizuri pale ambapo umegusa vitu, kwa sababu inasemekana virusi vya corona vitakapokaa kwenye nguo, kwenye ukuta, kwenye meza, kwenye kitu kingine, vina uwezo wa kuishi hai kwa muda wa siku 3. Lakini virusi hivi vya corona ambavyo viko kwa njia ya mate, kwa njia ya droplets ambazo zinaweza kukukuta wakati tunaongea mimi na wewe kama hivi, vina uwezo wa kusurvive kwa sekunde chache sana. Ndio maana tunasema wakati unaongea na mtu yoyote, regardless anavyo ama hana, jitahidini ku keep distance ya almost hata mita 2 au mita 3 ili hata yale mate katika kuongea yasiweze kuwakuta. Sasa hiyo ndio elimu ambayo tunaitoa, lakini vile vile ni kwamba kwenye mabaa watu wasinywe pombe kujisahau, kwa sababu uchumi wetu sisi sasa hivi unategemea shughuli za kila siku. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba hatuingiliani kiasi cha kutosha, lakini ile elimu ya kunawa mikono, kwa sababu virusi vikiwa hapa mkononi, hapa hujaambukizwa, ni mpaka utakapopeleka maeneo ambayo ni rahisi vyenyewe kupenya, kwenye macho, kwenye pua, kwenye mdomo, kwenye masikio, huko kote. Ndio maana tunasema kabla hujajikuna, osha kwanza maji yako na sabuni kwa maji yanayotiririka. Mbeya ni mkoa unaopakana na Songwe, ni mkoa unaopakana na Katavi, ni mkoa unaopakana na Rukwa. Na mikoa yote hii inapakana na nchi ya Democratic Republic of Congo, inapakana na nchi ya Malawi, inapakana na nchi ya Zambia, inapakana na nchi za Congo, inapakana na nchi za Angola, Zimbabwe na South Africa. Lakini ukiangalia kwenye hizi nchi zingine za South Africa pamoja na Congo, maambukizi ya ugonjwa huu wa corona si sawa na Tanzania kwa maana ya wale wagonjwa. Kwa wale wagonjwa ambao wameathirika ni wakubwa zaidi. Na sisi kwa kweli kwa Tanzania na kwa nature ya nchi yetu hatuwezi kufunga kabisa mipaka. Tulichokifanya katika mipaka ni kuhakikisha wale wageni wote wanaoingia wanapimwa kwanza na kuwekwa karantini kwa siku 14 wao wenyewe na kwa gharama zao. Kwa hiyo kitu cha kwanza tumeweka hoteli maalumu zinazotofautiana kihadhi, ambazo hoteli hizo ziko isolated, zimejitenga kidogo na miji, na ambazo watu wetu hawa watagharamia kuishi hapo kwa muda siku 14 wanavyosubiria kwenye vile vipimo vya kwanza. Lakini jambo la pili, sisi katika mkoa wetu wa Mbeya, MSD imekwisha tusaidia sana vile vifaa ambavyo vinatumiwa na wale wataalamu katika kutibu hawa wanaosemekana wana coronaviruses. Na hivyo vifaa kwa kizungu kwa lugha za kifupi vinaitwa PPE. PPE zimekwisha fika kiasi cha kutosha, kwa hiyo wananchi wetu na wale wataalamu wanaendelea kuvaa hizo, zikiwemo kama zile mask Ili kuweza kuhudumia wagonjwa watakaopatikana wana maambukizi haya ya virusi vya corona. So far mpaka sasa bado hatuna kesi ya aina yoyote.
Vipi tena?
Shoga, message kikao cha harusi Jumamosi. Tunakumbushwa kuhudhuria.
Na janga hili la mpito la corona,
Sisi ni wanakamati, lazima tuende.
Ndio sisi ni wanakamati. Umeliona tangazo kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania?
Tusihudhurie vikao vya harusi?
Hapana, imetoa tangazo katika kipindi hichi cha mpito cha ugonjwa wa corona kwamba Mamlaka ya Mawasiliano ikishirikiana na watoa huduma wote inaturahisishia upatikanaji wa mawasiliano kwa urahisi zaidi kwa kupitia mitandao ya simu, miamala ya kifedha. Vyote hivyo tunaweza kuvifanya kuepuka misongamano.
Lakini kweli mimi nadhani tusiwe tunakutana.
Majadiliano katika kikao hicho inabidi tufungue magrupu ya WhatsApp ili tuweze kujadiliana zaidi kwa urahisi na kuepuka msongamano.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.